Marehemu Mzee Majuto tulikutana naye, tulikuwa tunakutana kwenye michezo.
Ndio.
Mara tunakutana Readers, mara tunakutana kwenye makundi ya watu, kwenye misiba ya wasanii wenzetu, kwenye vikao vya sanaa tunakutana.
Ndio.
Siku tulomaliza tunamwamsha asubuhi tumgongee ili tumwage, turudi zetu.
Ndio.
Tunakuta yule jamaa amejinyonga.
Aje.
Ananing'inia juu. Nimemkubali zaidi Kicheche.
Ndio. Kicheche.
Kicheche. Lakini wote wako vizuri.
Ndio.
Sio Clamvevo, sio huyo Steve Mweusi, sio, yani wote wako vizuri.
Lakini
Wana hivi wako hivi. Labda hapa kidogo ndo mimi naona kama Kicheche yuko hivi, lakini wote wako vizuri.
kati yao wao wote kuna mstari mwembamba sana ya wa kuwatofautisha.
Kidogo sana yani, kama usipomuelewa unaona wote sawa sawa.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Nia TV? Hakika leo ni siku nyingine tena kabisa. Leo ni Jumamosi tulivu na leo nikwambie niko wapi? Hapa niko maeneo ya Mburahati. Niko na moja ya wasanii wa Bongo Movies hapa Tanzania. Je, unataka kusikia ni nani ambaye niko naye leo? Si mwingine anaitwa BI FETTY. Huyu hapa. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Salama bwana. Habari ya hapa na pale?
Tunamshukuru Mungu bwana.
Ndio, wanasemaje Mburahati?
Haona maneno, tupo.
Mnatunyima nini nyinyi?
Tunawanyima jua tu kali.
Okay, asante sana. Na yes, leo ni kwa mara ya kwanza mimi nakutana na wewe mama, nimefurahi sana kwanza kuonana na wewe.
Nashukuru sana.
Ndio. Yes, karibu sasa katika mahojiano yetu. Hii ni Nia TV. Yupo mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa. Labda ungetupa tu utambulisho wako, jina lako ni nani, lakini pia mambo mengine yote kwa ujumla.
Jina langu naitwa Khadija Muhammad Ngabunjwa. Lakini jina la mjini la ugali yani BI FETTY.
Ndio. BI FETTY.
Hivyo.
Okay. Hawa wakina Ngabunjwa hawa ni watu wa wapi?
Akina Ngabunjwa ni watu wa asili yao wametokea Iringa, lakini wamekuja kuloea kusini Rufiji.
Ndio. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Sasa umeniambia unaitwa Hadija Muhammad Ngabunjwa. Hili jina BI FETTY limetokea wapi?
Ili jina BI FETTY ni jina la kutafutia ugali mjini.
Ndio.
Baada ya kuingia kwenye michezo ya sanaa mwaka 2002 nikakutana na Mugo Mchungu. Na yeye ndo alinipeleka kwenye sanaa.
2002 hiyo.
Sasa akanichagulia jina, akaniambia wewe unaitwa BI FETTY. Sasa sikumpinga mkubwa, yeye ndo alinipeleka, nikamwambia nashukuru. Kweli jina la BI FETTY limebamba.
Ndio.
Leo nashukuru.
Okay. Je, una wajukuu wewe?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Umri huu sio na wajukuu basi nitakuwa tasa.
Wa kike unao?
Kama nimezaa nao wajukuu wa kike wa kiume.
Sasa mbona hukupendekeza hata mmoja aitwe Fatuma kwa maana ya Feti?
Hapana. Siku hizi watu hawataki majina ya kurithi.
Ndio.
Siku hizi majina ya Uturuki, majina ya India.
Ndio.
Lakini majina yetu ya zamani ya kurithi hawataki.
Ndio. Okay, sawa sawa. Yes, huyo hapa ni Bibi Feti ambaye niko naye hapa ambapo tunaenda kufahamu mawili matatu kuhusiana na yeye. Ndio Bibi Feti, tumeona umecheza baadhi ya movies na tamthilia mbalimbali. Kwa mfano umecheza movie ya umecheza Ndoano, tumekuona pia kwenye Mama Kimbo, lakini pia tukakuona kwenye Ndugu wa Mume, si ndio? Hebu tuanze na hii Ndugu wa Mume. Mtazamaji wangu wa Nia TV anataka afahamu japo kiufupi tu, ndani ya Ndugu wa Mume ulicheza kama nani na kulikuwa na vitu gani katika Ndugu wa Mume?
Ndani ya Ndugu wa Mume nilicheza kama mke wa marehemu fulani.
Ndio.
Mume wangu alifariki. Kwa hiyo kaniacha mimi, kaniacha na mtoto wangu mmoja. Alikuwa ni Omari Clayton, lakini mule alikuwa anaitwa Noni.
Okay.
Katuachia na nyumba.
Ndio.
Sasa bahati nzuri mimi moyo wangu ulikuwa muda mrefu sana naishi na shemeji zangu, ifi zangu. Tangu wadogo wadogo nimekaa nao, nimewalea mpaka wamekuwa wamekulia kwangu pale.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kufa kaka yao wakabadilika.
Wakabadilika.
Badilika, yani huwezi amini.
Ndio.
Mimi ambaye nimejenga na mume wangu, nimetolewa nyumba kubwa, nimewekwa banda la uani. Choo hiki hapa, kichumba kama store ndo nimeambiwa nikae mule mimi na mtoto wangu.
Bibi Titi wewe. Choo hichi hapa?
Kistoo kimeambatana na choo.
Ndio.
Yaani unyevunyevu wa chooni wote, maji maji yale yote kwenye chumba changu.
I say.
Chini nalala na kwenye mkeka na mtoto wangu.
I say.
Nyumba kubwa kule nimeambia sistahili kukaa. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa haya ni maisha.
Ndio. Ndio.
Halafu Gabu alikuwa ni kakaangu. Kwa hiyo yeye moyo wake na moyo wangu uko pamoja. Kwa hiyo ananiambia dada ya maisha, vumilia dada yangu, mimi niko pamoja na wewe. Lakini kibaya zaidi pia mtoto wangu akawa na maradhi ya kuanguka.
Mtoto tena anaanguka.
Alikuwa na maradhi ya kuanguka, alipewa na wao ndogo.
Ndugu.
Maana yule si ndio kidhibiti cha nyumba. Kwa hiyo akiondoka yule, mimi nitakuwa na nani ya nyumba, nitatamba.
Ndio.
Basi nikaa napambana hivyo hivyo, naishi, nikipata riziki tunakula na mtoto wangu na kaka yangu, tukikosa basi kaka yangu ndo mtafutaji Gabo. Tumekwenda, lakini mimi nilikuwa najishughulisha na kuuza dagaa wabichi hawa au samaki wabichi hawa, napita mitaani nauza samaki wabichi
Samaki, samaki, samaki.
kwenye ndoo.
Ndio.
Na msingi amenipa kakaangu Gabo.
Sawa sawa.
Basi bahati nzuri kuna mama au mdada ambaye namuuzia samaki kila siku, lakini simjui mtu aina gani.
Ndio. Ndio.
Ana maisha mazuri, yuko kwenye jumba zuri la kifahari.
Sawa sawa.
Lakini kuna siku nilitoka na mtoto wangu siku moja kwenda kutembea naye na biashara yangu kichwani.
Ndio.
Tulipofika kwenye ile nyumba nagonga ili nimuuzie samaki yule anti, alipotoka akashtuka. Ah, Noni, karibu. Vipi? Ah, niko na mamangu huyu. Wewe mama yako? Ni kama unamjua kijana wangu, ananiambia namjua, yani rafiki yangu vibaya sana.
Sawa sawa.
Kaambia Noni, mimi huyu mteja wangu wa samaki kila siku.
Ndio.
Kaambia mama, mimi rafiki yangu. Umeona? Mwanao, mwanangu. Kumbe taarifa za kesi yetu mwanangu alishamhadisiaga yule dada.
Anazifahamu vizuri.
Fahamu, kesi ilikuwa mahakamani.
Sawa sawa.
Unaona? Yaani nyumba yangu lakini wao ndio wameenda kushtaki.
Nyumba ya kwako lakini walioenda kushtaki ni wao. Na hapo BI FETTY ulikuwa kabla ya mume wako kufariki, ulikuwa tayari ulishafunga naye ndoa?
Mume wangu wa halali.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kwenda kushtaki na kesi kuendelea na kesi, namshukuru Mungu na yule binti ambaye mteja wangu wa samaki kupitia mwanangu, rafiki ambaye ni rafiki yake, amenisimamia kesi yangu.
Ndio. Yes.
Kumbe alikuwa mwanasheria bwana.
Sawa sawa.
Namuuzia samaki, mimi naona kama mtu wa kawaida, kumbe mwanasheria. Kaisimamia kesi yangu bure bila sentano.
Sawa sawa.
Mpaka kesi imekwisha, hatimaye nimeshinda.
Ndio.
Sikuamini.
Na msikilizaji wa Nia TV, haya ni mambo ambayo yanayotokea katika jamii zetu hizi za Kitanzania. Na haya mambo kikweli yapo BI FETTY.
Yapo mengi tu mbona.
Hapa Bulati hapo.
Mitaani huko Uswahilini tena nauliza jibu. Basi hukumu imepita, nyumba nimepewa, wakaambiwa wale masaa 24 watoke.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka mahakamani kurudi nyumbani kibinadamu, nikamwambia hapana.
Ndio.
Nimewalea mwenyewe tangia marehemu mume wangu yuko hai mpaka umri huo mlofikia. Mimi najua dunia tu imewazunguka au shetani tu ibilisi.
Ndio. Ndio.
Mimi ninaamini nyinyi sio nyinyi.
Sawa sawa.
Mimi yaani sitaki hata mtu mmoja aondoke. Kuanzia wewe Niva ambaye nani Super Mario.
Ndio. Mario.
Na marehemu Mama Abdul alikuwa naye pia yumo.
Ndio.
Ria Mali.
Wifi yako huyo.
Ofi zangu hao.
Ndio.
Pamoja na Bista.
Sawa sawa.
Ifi zangu hao.
Ndio.
Nikamwambia sitaki hata mmoja aondoke. Nataka niishi na nyinyi mpaka mwisho wangu mimi wa maisha itakavyokuwa au vyovyote Mungu atakavyopanga, lakini sitaki mtu aondoke.
Sawa sawa. Ndio.
Haya ni maisha na hii dunia, najua nyinyi bahati mbaya shetani kawapitia, tuendelee na maisha.
Ndio. Sawa sawa.
Niva akaona aibu kwa yale aliyofanya.
Aibu sasa imemshika.
Imemshika, kabeba mkoba wake, kaamua kuondoka.
Ndio. Ndio.
Lakini waliobakia wengine wamebakia wapo, ndio hivyo tena, tusameane wifi, mimi sina shida, yameisha, tuishi pamoja kama zamani.
Ndio. Ndio.
Basi tukaendelea kuishi kama zamani. Hivyo namshukuru Mungu.
Sawa sawa. BI FETTY, hapo ulikuwa na moyo wa kipekee. Nikupongeze sana. Kwa sababu wapo wanawake wengi ikitokea matatizo kama hayo au hizo changamoto wanakuwa tena ule moyo kurudi tena.
Nashukuru, asante.
Mlikuwa mnanikashifu, nimeteseka. Wakati mme wako yupo hai ulikuwa uteseki. Mara baada ya kufariki sasa ukawa unateseka mpaka chumba chenyewe sasa wanakupa chumba cha uani. Lakini wewe ukaona hayo yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndio BI FETTY, labda tu kwa namna moja au nyingine ningependa nikuulize, au ni ushauri gani sasa ambao unaweza ukatoa kwa hawa mawifi au kwa mashemeji ambao wao wana tabia ya kuwanyanyasa hawa wake ambao wameachwa na ndugu zao?
Ni kweli. Mimi ushauri wangu jamani, Kama tunavyosema haya ni maisha, au kama tunavyojua kuwa haya ni maisha. Leo upo hapa, kesho uko pale. Usimnyanyase binadamu mwenzio ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu kama wewe, ana riski zake amepangiwa na Mwenyezi Mungu, riski utoi wewe.
Ndio.
Kwa hiyo usipende kumwingilia na kumpangia, mwachie Mungu afanye kazi yake.
Sawa sawa.
Leo yuko hapa, kesho Mungu utamshangaa yule mtu yuko kule.
Ndio.
Sio wewe wala sio yeye, ni Mungu kaamua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilifanya vile kuwa wale watu sitaki waondoke, kwa sababu wajifunze.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Wajifunze kuwa walichotegemea wao Mungu hakutaka.
Sawa sawa. Mungu amewaonesha sasa.
Umeona? Walitaka mwanangu afe, mimi nifukuzwe niondoke, mimi nishindwe maisha niende kijijini, lakini kwa uwezo wa Mungu sikutegemea kama yule mwanasheria nitampata.
Ai. Ndio.
Umeona? Lakini hatimaye nimeshinda, wao wamebaki na aibu. Kwa hiyo jamani, binadamu wenzangu, kina mama wenzangu na kina baba, hebu tujaribu kushinda mioyo yetu.
Ndio. Ndio.
Kama umeandikiwa no no, kama umeandikiwa yes yes. Mali aliyoacha ndugu yako, kama kaacha mtoto, kakuachia wewe mlelee mwanawe, basi ile mali usitolee macho jamani.
Sawa sawa.
Hebu mlee kwa roho mmoja, alafu ile mali mkabidhi yule mtoto. Yule mtoto binadamu Mungu atamjalia, atakuwa na moyo wa kufikiria na kukutegemea wewe na kukukumbuka.
Sawa sawa.
Usitegemee ulichokizaa wewe kitakusaidia, anaweza kukusaidia yule wa ndugu yako ambaye unamfanyia ubaya.
Sawa sawa.
Aliyekuzaa wewe akakudharau. Hiyo kitu kipo. Kwa sababu tunayaona mitaani.
Ndio.
Jamani, jamani ndugu zangu.
Ndio.
Haya maisha leo umemdhulumu mtoto wa marehemu, kesho Mungu unakufa. Unakufa unaenda na mzigo wako kichwani, nyumba unaiacha, anaishi mwanao wewe ulomzaa, lakini moto wako wewe kila siku mpaka kufa kwake naye mtoto wako. Faida gani sasa? Tukinai mioyo yetu jamani, tulizike na tunachopata. Kama umeandikiwa upate upate, na kama umeandikiwa ola ola.
Sawa sawa. Ndio. Haya ni maneno ya BI FETTY, maneno ya BI FETTY. Jamani, Watanzania wote kwa ujumla, tusiwadharau au tusiwakashifu wakina mama ambao wameachwa na waume zao, kwa maana ya kufariki, wamefiwa na waume zao. Lakini pia BI FETTY anasema, anaongeza, anasema watoto pia walioachwa na marehemu tusiwanyanyase kwa sababu hatujui kesho yetu. Naam, hii ilikuwa ni moja ya kati ya zile movies ambazo amecheza BI FETTY. Sasa BI FETTY, kwa wakati huu hebu twende kwenye Mama Kimbo sasa. Kwenye Mama Kimbo tunamuona Mama Kimbo mwenyewe ambaye ni alikuwepo kwenye upande wa saluni pale, lakini pia alikuwepo Kimbembe, alikuwepo Abibacholage na Ashura Nongwa na wengine wengi. Hivi katika Mama Kimbo wewe ulicheza kama nani?
Mimi kwenye Mama Kimbo nilicheza kama dada yake Ashura Nongwa.
Ashura Nongwa huyu huyu.
Huyu huyu ni dada yake.
Ndio.
Sasa katika kuishi mimi na Ashura Nongwa ikatokea riski kutoka kwa marehemu Mzee Korongo.
Ndio.
Mzee Korongo kataka mke, akaniona mimi tukaelewana.
Ndio. Ndio.
Ikapangwa siku ya sherehe, watu wazima sisi hatuna makubwa. Unaona?
Watu wazima amna?
Makuu. Tumepanga simple simple mambo yetu hivyo.
Jambo likaenda.
Jambo likaenda, lakini halijaenda. Mtihani ukajitokeza katikati.
Mtihani katikati.
Ashura Nongwa alikuwa anataka mambo makubwa. Yes, ana jina lake mjini.
Ndio.
Kwa hiyo akataka sherehe ya dada yake isikike, ionekane, yani mambo pambe.
Iwe pambe yani.
Lakini uwezo hana.
Maokoto, tatizo ilikuwa maokoto.
Makoto hakuna. Basi Ashura Nongwa akatumia utapeli.
Ndio.
Ashura Nongwa na Mama Kimbo haongei.
Haongei kabisa.
Haongei walikuwa.
Sawa.
Kwa hiyo akamtumia mwenziwe, mshindikize dadangu saluni, kamwambia Mama Kimbo kuwa huyu ana kiasi fulani,
Ndio.
amtengeneze sura, yani apendeze, lakini siwe kama bi harusi kwa sababu hela yenyewe ndogo.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Kweli Mama Kimbo akanibeba kama nilivyo, akaniremba kiasi kwamba mtu akiniona anaona kama msichana.
Ndio. Ndio. Mashallah.
Mashallah. Basi nikarudi nyumbani, tukajiandaa pale, vaa kila kitu, nimekaa special namsubiri bwana harusi.
Ndio.
Mzee Hamisi Korongo aingie ndani ya nyumba.
Mzee Korongo ndani ya nyumba. Ndio.
Bwana harusi kaingia, watu waliyabeba maneno kama yalivyo, kampelekea Mama Kimbo. Bibi wewe upo? Sipo. Vipi? Yule bibi ulomremba kama anataka kutoka outing.
Ndio.
Sio kweli. Bibi yule anakwenda kuolewa leo na Hamisi Korongo. Kwa hiyo umepigwa shanga la macho.
Ndio.
Mama Kimbo kama unavyomjua. Kama unavyomjua.
Friji lake aligandishi.
Kachukua pambe yake mama anakwambia hea hea, na kundi lake na mikelele mpaka nyumbani.
Ndio.
Kufika nyumbani nimekutana na Ashura Nongwa. Nipe nikupe mama nje. Nipe nikupe. Hujui kama hii nyumba ya harusi, unajua hii nyumba kuna vita leo.
Jamani.
Bwana harusi kaingia kakuta ile mambo nje.
Ndio.
Na hakuna kitu ambacho bwana harusi aliniambia sikipendi katika maisha yangu kama masuala ya kudaiwa, masuala ya mkopo, masuala nini, nilishaniambia mapema.
Sawa sawa. Ndio, mikopo huku sijui kausha, sasa hivi kuna kausha damu.
Chupi mkononi. Sijui yani kuna mikopo nikisikia kwenye mkopo mmoja upo au unadaiwa.
Ehe. Ndio.
Mimi na wewe
Basi tena. Mzee Korongo.
Korongo niko ndani nakwambia nasikia bwana harusi kaingia nje mikelele, nakwambia nasema Mungu wangu sijui itakuwaje leo. Kaingia ndani bwana harusi kaniambia unadaiwa. Kwani mimi nilivyokuona siku ya kwanza nilikuona umerembwa, nilikuona hivi hivi uko simple tu mwenyewe na nikakupenda.
Ndio.
Inakuwaje uende kwa mikopo kwa ajili ya kutengeneza uso?
Ndio.
Sasa mama, kama sura yako ushatengeneza, tafuta mwanamume mwingine wa kukuoa, sio mimi.
Amekataa kabisa.
Kakataa kata kata.
Sawa sawa.
Mzee Korongo kaondoka na pambe yake, vyakula viko jikoni.
Ai.
Mama Kimbo ndo kishachamba kishamaliza kaondoka na pambe yake, nimebaki mimi na kilio changu.
Ndio.
Nafikirie mtu mzima kama mimi sura yangu naiweka wapi?
Sawa sawa.
Kweli ushinde kuolewa kwa sababu ati hela ya kuremba usoni?
Wakati hela ndogo tu.
Si aibu hiyo?
Sana.
Basi kabisa sasa ugomvi mimi na mdogo wangu. Mimi nina majonzi kwa sababu wewe umezoea. Mnagombana asubuhi, jioni mnatembea mitaani mnaonana. Mimi mwenzio sipendi mambo hea hea.
Sawa sawa.
Naona aibu mbele za watu kuambia ndo yule. Ndo yule, ndo yule kaachwa.
Unaanza kunyoshewa mikono mama.
Siwezi. Ashura kila kaenda kirudi akinikuta nimenyongea, kwa nini umekaa hivyo? Mimi sipendi. Siku hiyo nimekaa mwenyewe kama kawaida yangu na majonzi yangu, nasikia hodi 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 hodi, anaingia yeye Ashura Nongwa, yuko mbele, nyuma kuna yule kijana yule Hamisi kifupi kile.
Ehe. Hamisi yule mdogo mdogo. Ehe.
Ehe, wewe si unalilia ndoa kila siku unalilia ndoa. Haya, nimekuletea mwanamume akuoe. Yuko wapi? Labda kuna nyuma kule anakuja mwanaume. Ananionyesha Hamisi. Simama, hebu simama.
Ehe.
Ashura Nongwa unamjua tena? Mdogo wangu lakini mkali, utafikiri kitu gani?
Namfahamu. Ndio.
Mimi mwenyewe ningesikia sauti yake namuogopa.
Hey.
Katika familia yetu tunamuogopa.
Ndio. Sawa sawa.
Basi simama, nimesimama. Geuka hivi, nimegeuka. Nini kwa nini? Nini nini? Hebu subiri, wewe unalia lia nataka kuolewa. Kamchukulia Hamisi kampandisha mgongoni kwangu. Haya, chukua nguo, funga nguo ile. Haya ndani. Ndani uko. Haya nimeingia ndani. Kuingia ndani kafunga mlango. Ehe, niambie. Uko tayari kuolewa na Hamisi?
Ah.
Jamani. Wewe ndo shehe muozeshaji au wewe ndo nani sasa? Naambia tayari ndoa hivi hivyo, kila kitu kina mpangilio.
Ndio.
Ndio nishakwambia mimi huyu ndo mwanamume nishakuletea. Hamisi uko tayari kumuoa BI FETTY? Hamisi naye kimya. Anapiga kelele tu, nifungulieni, nifungulieni.
Ai.
Mwisho wa siku pale kashindikana, mlango ukafunguliwa, Hamisi akaondoka na mimi nikawa huru.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini kuanzia pale nikaona siwezi kuishi eneo hili.
Sawa sawa.
Nikafunga safari mimi nikarudi kijijini.
Ndio.
Maisha yangu yakaisha kijijini.
Sababu kijijini kwako wewe haukuua.
Sikuua wala sijafukuzwa.
Ndio.
Kama kuna biashara ndogo ndogo nitafanya, kama ndio kulima hata kama siwezi nitachimba chimba hivyo hivyo, maisha yataenda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanaoishi kule wenyewe binadamu, sio wanyama.
Binadamu.
Ndio hayo.
Jamani, Mama Kimbo popote pale ulipo, Mungu anakuona Mama Kimbo. Umemsababisha BI FETTY ashindwe kabisa kuolewa na Mzee Korongo. Naam, lakini pia mtazamaji wa Nia TV, kama ndo kwanza unaungana nasi, tupo maeneo ya Mburahati hapa na leo tuko na BI FETTY. Tunataka tufahamu mengi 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 kuhusiana na wewe. Hii ilikuwa ni tamthilia ya pili kwa maana ya Mama Kimbo, si ndio? Movie ya kwanza ilikuwa ni Ndugu wa Mume, lakini ya pili ndo hii hapa Mama Kimbo tamthilia, lakini pia kuna Ndoano umecheza na tamthilia nyingine nyingi.
Makimbo tamthilia.
Hebu tuongee sasa mamangu, kuna mtu anayetaka kufahamu sasa, ukiachilia mbali swala la uigizaji kwa maana ya usanii, kuna jambo lingine la nyuma ambalo unafanya sisi mashabiki zako hatulifahamu?
Kuhusiana na maisha yangu sio?
Ndio, ndio.
Nyuma yani baada ya sanaa najishughulisha tu na biashara vidogo vidogo.
Ndio.
Nachukua perfume nakopesha, nakimbizana na watu, maana biashara kukopesha sasa hivi mtihani.
Sawa sawa.
Nakimbizana na watu hivyo hivyo, nikipata biashara nyingine nachukua biashara nyingine, nazunguka, nachukua mpaka samaki saa nyingine Ifakara naleta. Yaani sina biashara moja.
Ndio.
Ili mradi
Maisha yaende. Sawa sawa. Na katika tasnia nzima ya uigizaji vipi, inakulipa?
mimi upande wangu bado haijanilipa.
Ndio.
Kwa upande wangu kunilipa haswa kama watu wengine wenye maendeleo yao bado sijabahatika, lakini nina imani kwa sababu kila mtu na riziki yake.
Sawa sawa.
Huyu kapangiwa leo, mimi nitapangiwa kesho, mwingine apangiwi kabisa, lakini alimradi maisha yameenda.
Ndio.
Kile kikubwa kile unachotegemea wewe, pengine Mungu hajapanga kupaniwe, kwa hiyo huwezi kuforce.
Ndio.
Kwa hiyo utakachojaliwa kukipata basi unamshukuru Mungu.
Ndio.
Sawa sawa. Una kipaji kikubwa sana katika uigizaji BI FETTY, ukiachilia mbali mimi mtangazaji Hugo Master, lakini pia kuna mashabiki zako wengi wengi sana wameona tangu ulipoanza. Umesema umeanza tangu huko 2002 huko nyuma huko, ukiwa kwenye kundi gani?
Nikiwa kwenye kundi la Kaole Sanaa Group.
Ndio. Okay, sawa sawa, ambapo huko wametoka wasanii mbalimbali kama kina nani?
Kama marehemu Kanumba, akina Ray Kigosi, na akina Bistawa, akina Bista, akina Mama Bi Mwenda, akina Nyama Yao.
Ndio. Ndio.
Yaani wengi.
Sawa sawa.
Wengi.
Sawa sawa. Kilitokea kitu gani au yalitokea mazingira gani BI FETTY ukasema bwana mimi nina kitu katika uigizaji? Ilitokea jambo gani mpaka ukafahamu sasa mimi nina kipaji katika uigizaji? Mimi nataka nifahamu ulijuaje juaje?
Kwa mimi naweza.
Ndio.
Mimi nilianza shuleni Utundu.
Ndio.
Shuleni pale ilikuwa michezo michezo ya hapa na pale, nategemewa sana, kidogo tu nishaitwa.
Ndio.
Kidogo tu nishaitwa. Niko wamekikuta wenzangu mimi kusema ukweli.
Ndio. Ndio.
Shuleni mimi sikupata kitu, zero.
Level gani hiyo? Shule ya msingi au sekondari?
Hiyo msingi kwanza naanzia.
Hadi darasa 7.
7. Mimi nilikuwa mtu kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7. Mimi mtu wa vichekesho tu, nikikuta wasanii wenzangu wamekaa wengi basi nichekeshe, nicheze kidogo, wanacheka mimi sipo.
Ndio. Sawa sawa.
Kumbe ile ndio ilikuwa ndo kipaji changu kile. Kwenye watu wengi wamekaa labda shule nzima mstarini. Wazazi labda wamekuja kuna kitu fulani. Mimi nainuka nachekesha, naondoka naondoka chini. Sina aibu.
Ndio.
Unaona? Lakini kwenye elimu nilikuwa niko nyuma kidogo.
Sawa sawa.
Lakini kila mtu na kipaji chake Mungu alichomjalia.
Sawa sawa.
Imeenda hivyo hivyo mpaka mwisho wa masomo ya elimu yangu yani.
Ndio.
Lakini sikujaliwa kwenda mbele, lakini nilikuwa mtundu mtundu wa vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Sasa nikaangalia michezo ya Kaole zamani ile, nikajiuliza, mimi hivi kwa nini nakaa hapa wakati haya yote mimi nayapitia naweza? Kwa nini sende na mimi nikajiunga kule nikaongeza kipaji changu?
Sawa sawa. Ndio.
Ndio nikamtafuta Mwogo Mchungu.
Ndio.
Nikaongea naye, maana Mwogo Mchungu anakaa jirani na babu yangu Manzese.
Sawa sawa.
Nikaongea naye akaniambia njoo Magomeni Mikumi.
Ndio. Ambaye sasa Muhogo Mchungu ndo aliyekupa jina la BI FETTY.
Eti
Sawa sawa.
Akanielekeza nije pale nani Mikumi, kuna ukumbi mmoja unaitwa Annex.
Ndio. Alex.
Nimefika pale nikakuta marehemu Mzee Kipara, marehemu Mzee Pwagu, kina Mambiliki marehemu wote wameshatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Ndio, Amina.
Basi wakanipokea. Basi nikaanza kupokelewa, nikaanza mazoezi.
Sawa sawa.
Na kiongozi wetu alikuwa anaitwa Christian Muhenga.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yameenda hivyo mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Je, kuna mtoto wako au kuna mjukuu wako yeyote ambaye unaona sasa anachipukia chipukia au ana kipaji katika uigizaji?
Mimi nina mjukuu wangu anaitwa Rehema au AKA yake anaitwa Zuchu.
Zuchu.
Anajiita Zuchu. Mtundu sana kuimba imba.
Ndio.
Yaani hodari sana kuimba imba.
Sawa sawa.
Naona kabisa huyu anakwenda kule kwenye uimbaji sasa.
Ndio.
Lakini ndio kipaji hicho cha sanaa cha bibi yake.
Anaenda kwa kina Zuchu.
Anaenda kina Zuchu.
Sawa sawa.
Sababu yeye akishika nyimbo, anashika nyimbo tu ya msanii yoyote, lakini anaifanyia kazi utafikiri ile nyimbo kaimba yeye.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo unajua kabisa huyu na sauti anayo. Yake akiwa ndani nasema yeye mtu fulani aliyoimba nyimbo, kumbe yeye kachukua kopi tu anaimba yeye.
Sawa sawa.
Lakini kwenye maigizo bado sijampata.
Ndio.
Na mimi si mshawishi.
Au mshawishi.
Simshawishi.
Au mshawishi mjukuu wako au mwanao aingie katika maigizo.
Labda awe mtoto wa kiume nitamshawishi, lakini wa kike? Wa kike simshawishi.
BI FETTY wewe una mambo.
Hamna. Simshawishi kwa sababu sanaa sasa hivi na mtihani tofauti sanaa yetu ya zamani.
Ndio.
Sanaa ya zamani ya kwenye makundi. Sanaa kwenye makundi bwana ilikuwa sanaa.
Sawa sawa.
Kuna heshima, kuna mafunzo, umeona?
Sawa sawa. Ndio.
Discipline zote ziko pale.
Hata mavazi tu yale ya kuvaa.
Ndio nakwambia discipline zote kwa sababu kuanzia mavazi, mdomo, kauli, matendo hivyo. Kama mambo yapo lakini yalikuwa chini chini. Lakini sasa hivi hadharani.
Ndio.
Ukitaka kuonekana uwe superstar na nini, nikurushe, utoboe hivi.
Sawa sawa.
Sawa, mtu anakubali anaenda, akimaliza pale hamna kutoboa.
Ndio.
Hakuja mwingine, ah vipi? Ah, mbona uko vizuri? Una casting nzuri namna hiyo sio nini?
Umbo zuri.
Nikakusababisha mimi utoboe unasemaje? Sasa nitashukuru. Anaenda anatobolewa yeye, hamna kutoboa kule. Basi yani mitihani chungu mzima tunaiona wazazi. Leo nimchukue mwanangu au mjukuu wangu nimuingize kwenye sanaa.
Ndio. Kuna mtazamaji wa Nia TV bwana, kuna interviews ambazo niliwahi kufanya, lakini hii ya BI FETTY BI FETTY una mambo. Ndio, changamoto kubwa sana. Changamoto zipo nyingi sana katika tasnia hii ya uigizaji, hasa kwa hawa dada zetu bwana, au watoto wa kike. Yes.
Ila kama mtoto mwenyewe ana msimamo, sanaa anafanya.
Ndio. Sawa sawa.
Japokuwa atachelewa, atafanya.
Ndio.
Lakini naogopa watoto zetu sasa hivi hawanaga ile nini, hawanaga sijui niseme subra.
Ndio.
Akiguswa tu yeye kaondoka.
Ai.
Nature ndo alivyo.
Ndio.
Sasa wewe atashindwa atakataa pale wakati anatakiwa afanye kitu fulani ili atoke.
Aonekane.
Anataka kutoka.
Sawa sawa.
Sasa hivi sanaa, sasa hivi mtu anakiingia anataka kutoka.
Ndio.
Sio sisi tuliosota.
Sawa sawa.
Mimi nimefanya mazoezi karibuni mwaka sijatoka kwenye TV.
Mwaka.
Mwaka mzima naenda nikirudi kwenye TV pale sijaonekana. Ulivyoanza kuonekana moja kwa moja.
Sawa sawa.
Mchezo wa kwanza nakumbuka ulikuwa Radi.
Radi.
Radi ndio mchezo wangu wa kwanza.
Movie hiyo.
Tamthilia hiyo.
Tamthilia.
Lakini watu sasa hivi anataka kiingie kwenye sanaa, siku ya pili apangwe, tena yeye apitie kwenye kundi. Wewe haweka casting yako nzuri sana. Wewe mbona uko vizuri? Ah wewe yani wewe unakuwa wema, wema kabisa wewe. Yaani wewe na nani wewe na ala lembo yule na lembo mwenye subutu kaingia laini.
Sawa sawa.
Akishafika pale anategemea kesho tu nitoke na mimi niwe superstar.
Haya, watoto wa mjini, hasa wale ambao wanapenda kuingia katika tasnia hii ya uigizaji, maneno hapa kutoka kwa mama yenu, lakini haya ni maneno kutoka kwa bibi yenu, maana kwa maana nyingine naweza tukasema bibi. Huyu ni BI FETTY anasema acheni tamaa, acheni kupenda mambo kirahisi rahisi, si ndio? Muda utafika na Mungu atakunyoshea mkono wako, lakini kwa kama unaanza hauna budi kuwa na subira. Kwa nini msiwe na subira bwana? Na siku zote wanasema subira yavuta.
Taheri
Na siku zote pia wanasema yule ambaye wanasemaje, kuna msemo hapa wanasema chelewa chelewa ufike, si ndio?
ufike.
Lakini pia kingine msemo mwingine wanasema chelewa ule kile kilichoiva, lakini wai ule kile ambacho kibovu au kibichi.
Bovu au kibichi.
Sawa sawa. BI FETTY, tumefahamu mengi sana kuhusiana na wewe, lakini pia tumefahamu mengi kuhusiana na maisha, lakini umetuelekeza au umetueleza changamoto mbalimbali zinazowapata waigizaji hasa wale wa kike. Ndio. Na hebu tuambie, unatoa rai gani sasa kwa vijana wale ambao sasa wanachipukia, wanaanza sasa, mtu anasema bwana, mimi najiona kama nina talent lakini sina pa kwenda. Ndio, au na washauri waanzie wapi?
Mimi nawashauri wakikuta makundi ya sanaa waende wakajiunge. Wakishajiunga kwenye kundi atafanya mazoezi. Yale mazoezi ndio yanamjenga yeye kuwa mtu aina gani.
Sawa sawa.
Kwenye heshima, kwenye uchezaji, yaani uivaji wa kujua uchezaji, umeona? Ukitoka kwenye kundi bwana lazima utakuwa na tabia nzuri, asikudanganye mtu.
Sawa sawa.
Lakini hao wanakuta kuta barabarani hao.
Ndio.
Saa ngapi anafundishwa heshima saa ngapi?
Sawa sawa.
Na yeye kishaokotwa kapewa pale pale kacheza kamaliza kaondoka.
Sawa sawa.
Kama alikuwa na tabia mbaya katoka nayo kwao, inabidi akija kwenye kundi anasawazishwa, anaacha ya kwao, anachukua ya pale. Ndio raha ya kundi.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wetu msiwe na haraka ya maisha.
Ndio.
Wasichana wa nini, wajukuu zetu wasichana nyinyi msiwe na haraka ya maisha.
Wanakusikia?
Mkiwa na haraka ya maisha, mkiwa na papara ndio mnapomalizwa.
Ndio.
Maana mwende pale mkapata mtu mmoja, kupendwa kawaida binadamu, unaweza kupendwa kwenye sanaa ukampata mtu akakuoa. Lakini sio hivyo kusema leo huyu kesho yule kesho kutwa yule, unakumaliza watu wote afu bila kuonekana wewe superstar wala nini.
Ogopa matapeli, ogopeni matapeli jamani, mabinti zetu. Ogopeni matapeli dada zetu, ogopeni matapeli. Kuweni wavumilivu, na kama Mungu amekunyoshea mkono basi utafanikiwa. Yes, utafika bwana.
Na ukiwa mgumu, hao vijana wanaambizana da fulani yule ana sanaa, ana sanaa, unajua sanaa. Ukimweka pale mbele ukimpa action tu mtoto anatiririka. Yuko vizuri sana ile pale, lakini mgumu, sanaa yake bwana inamlinda. Sanaa yako hiyo utatafutwa.
Ndio.
Utatafutwa mtu kaandaa nani story yake, hapa atacheza fulani hapa. Ugumu unasaidia, lakini ukiwa mwepesi wanakudharau, wanakuacha. Msifikirie bado ukiwa mwepesi eti ndo unatoka. Hakuna, hao waliotoka wote hawakuwa wepesi kama mnavyotaka nyinyi. Kwa hiyo muwe wagumu.
Sawa sawa. Muwe wagumu. Sawa sawa. Ndio. BI FETTY, kuna baadhi ya movies tuliona ukiwa umecheza na Mzee Majuto, lakini pia kuna movies nyingine ambazo ulicheza na Mzee Jengua. Hebu tuambie hawa watu ulifahamiana nao vipi, au ni mazingira gani yalitokea ukakutana naye, tukianzia na marehemu Mzee Majuto?
Marehemu Mzee Majuto nilikutana naye, tulikutana naye, tulikuwa tunakutana kwenye michezo.
Ndio.
Mara tunakutana Readers, mara tunakutana kwenye makundi ya watu, kwenye misiba ya wasanii wenzetu, kwenye vikao vya sanaa tunakutana.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa vile kama mnavyomjua yule mzee alikuwa mcheshi, basi tunataniana na nini, umeona.
Ndio.
Lakini pia tulishakutana Bagamoyo kwenye shooting, kwenye kundi moja tulikuwa tuna shoot yote mimi na yeye, tulicheza. Tukakutana tena Tanga kwenye movie moja ya kijana mmoja ambaye amefariki.
Sawa sawa.
Tulicheza movie yake tukamaliza. Siku tulomaliza tunamwamsha asubuhi tumgongee ili tumwage turudi zetu.
Ndio.
Tunakuta yule jamaa amejinyonga.
Aje aje.
Ananing'inia juu.
Huyo kijana.
Yule kijana mwenye movie yake, mtoa Mwanza huko. Basi tunapoweza kuondoka.
Ndio.
Kabidi polisi imekuja, imevunja mlango, tumeona hiyo hali, tukachukuliwa sisi na maaskari kwenye defender mpaka polisi ya Tanga kule.
Ndio.
Tumeshinda kutwa nzima, tumehojiwa mpaka saa 12 tumerudi pale hoteli. Wakaja wazazi wake maskini, waelewa wazazi wake.
Ndio.
Wameangalia maelezo yule polisi, wakatuuliza na sisi tukaelezea. Walichoamua wao kuchukua mwili wa mtoto wao kuondoka Mwanza. Jamani wasanii wenziwe, tunashukuru kwanza kwa ushirikiano wenu. Lakini pia tunaomba mwenye nafasi tushirikiane kwenda zetu Mwanza kwenda kumzika mwenzenu.
Ndio. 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 Ndio.
Kweli kuna baadhi ya wenzangu walienda, lakini mimi na watu kama wawili hatukwenda. Kwa sababu tulikuwa na majukumu mengine huko, tuliacha muda tukaamua turudi nyumbani. Na ile movie mpaka leo haijatoka.
Haijatoka hadi leo.
Kwa sababu wenyewe si watu wa shida. Sasa movie anataka kucheza yeye tu, yani pendekezo lake alikuwa anapenda hiyo hali. Lakini sasa mtu ambaye hana idea hivyo vitu, hakutoa yeye pesa, hana uchungu nayo.
Ndio.
Kwa hiyo movie imetoka kwenye box mpaka leo.
Sawa sawa. I see. Poleni sana.
Asante.
Ndio. Lakini mlilipwa kidogo.
Tulishamalizana naye.
Sawa sawa.
Ilikuwa asubuhi kumwaga tu na kurudi.
Ndio. Okay.
Katulipa hela nzuri tu.
Sawa sawa. Poleni sana.
Asante.
Ndio. Okay, sawa sawa. Na Mzee Jengua ilikuwaje mpaka mnakutana, mnapatana na mnacheza movie kwa pamoja?
Mzee Jengua nilikuwa nakaa naye jirani.
Ndio.
Mimi nakaa hapa, yeye alikuwa anakaa chini hapo.
Sawa sawa.
Baadaye akatoka chini akahamia hapo nyuma kidogo kwa nyumbani kwao.
Ndio.
Kwa hiyo tumefahamiana miaka mingi.
Ndio.
Niseme labda kabla sijaanza sanaa mimi.
Sawa sawa.
Wao wako sanaa, wako kundi lao linaitwaje lile? Kundi lao lilikuwa linaitwa la mwanzo.
Umesahau kidogo eh?
Nimesahau kidogo.
Ndio.
Maana kulikuwa na Kaole mambo hayo, Kidedea.
Ndio. Kidedea.
Kwa hiyo nafahamiana naye miaka mingi.
Ndio.
Lakini pia kwenye sanaa ndo mara kwa mara tunakutana.
Sawa sawa.
Vimeomeo vya watu vingi hivi tunakuwa tuko pamoja wote. Na kwa sasa tunakaa mimi na yeye ushauri tunapeana.
Ndio.
Yaani kwa vile karibu hapa mara kwa mara naonana naye.
Ushirikiano mzuri kabisa.
Nzuri. Mpaka kwao najulikana, wananijua.
Ndio. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Asante Bi Fetty. Mwanzoni hapo tulipokuwa tunaongelea tuliongea tamthilia movie ya Ndugu wa Mume, si ndio? Lakini pia tukaona tamthilia Mama Kimbo Ndoano. Tuje sasa kwenye hii tamthilia ambayo kiukweli mimi mwenyewe ilinifanya mpaka machozi yakawa yananibubujika. Movie ya Isozi.
Sozi.
Ndio.
Sozi mwanangu Masumbuko.
Yes, mwanao ulikuwa na mwanao Masumbuko mule ndani ilikuwa sio poa. Na mtazamaji wa Nia TV kama bado hiyo movie hauna, aisee, hebu itafute. Ni movie ambayo kiukweli inalenga sana maisha yetu kiujumla. Hebu tuambie mule ndani wewe na mwanao Masumbuko nini kilitokea? Mtazamaji wa Nia TV anataka asikie.
Yani ile movie kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa nalia.
Ndio.
Nafanya ile kazi lakini kutoka pale mwenyewe nalia. Naomba Mungu, Mungu wangu. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Naomba Mwenyezi Mungu utulinde.
Ndio.
Maana mule ulikuwa kufuru imo, mafundisho yamo, kila kitu kimo. Ile hali ya mkono ile na mguu na mdomo pembeni.
Na mdomo, ndio.
Mimi nikitoka pale nilikuwa najihisi mdomo kama vile unaondoka kweli.
Sawa sawa.
Narudisha. Naogopa.
Ndio. Na uliipatia kiukweli.
Jamani.
Yaani uliipatia kwa sababu the way ulivyokuwa una act kama mlemavu wa mdomo au mwana mwingine sio rahisi, hawezi.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Mungu atusamehe sana.
Sawa sawa.
Sababu sio sisi bali tunavaa uhalisi wa mtu fulani.
Kuhusika. Ndio.
Mimi mule kwenye movie ile pale ilikuwa Masumbuko mtoto wangu.
Ndio.
Mzee Almasi ndo mume wangu.
Sawa sawa.
Magari ni mzee wa pale mtaa kijijini, lakini mzee mkorofi kupita kiasi.
Ndio. Sawa sawa.
Na sisi tunamshukuru Mungu tulikuwa kidogo hali zetu
Ndio.
hivi kidogo uhakika.
Sawa sawa. Ugali marage au ugali na dagaa safi.
Mchanganyiko.
Ndio.
Maana tulikuwa tunafuga ng'ombe, mbuzi, maziwa kwa sana, umeona?
Sawa sawa.
Usafiri tunao.
Ndio.
Sasa mzee Magari watu wengi walikuwa wanamkataa pale kijijini kutokana na tabia zake.
Tabia gani?
Alikuwa mbakaji, alikuwa mwizi, alikuwa na tabia chafu chafu nyingi tu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote mtaa kijijini pale walimkiuka.
Ndio.
Walikuwa hataki ushirikiano na yeye.
Sawa sawa.
Lakini mume wangu mimi nikimwambia mzee Almasi, hebu muache mzee, yeye anamkumbatia. Jibu lake anakwambiaje?
Ndio.
Mtu mwenye tabia mbaya usimtupe. Kuwa naye karibu mrekebishe ili aache tabia mbaya. Umeona kilichotokea sasa?
Ndio. Ndio.
Maana yeye alimchukua kabisa akamhamisha pale kwangu. Akanafanya kazi za ng'ombe, za nini, gari anaendesha yeye. Alikuwa anamnyanyasa sana mwanangu, lakini asemi tu. Masumbuko.
Sawa sawa.
Wanakwenda kwenye biashara huko kuuza nani ng'ombe, kuuza mazao, lakini kule kule namkaba mwanangu anamnyang'anya hela.
Anamnyang'anya hela.
Anamnyang'anya hela. Ukimwambia mani mzee Almasi, anambia acha tu atabadilika tu, mwache. Twende naye taratibu.
Atabadilika lini sasa?
Hatimaye kaenda kuongea na majambazi yule bwana.
Majambazi.
Kaenda kuongea na majambazi. Kachonga funguo yetu sisi pale, kaichonga funguo, kaja funguo yake akiba. Sisi tumekwenda, mume wangu alikuwa mtu wa siasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alikuwa anagombea nafasi fulani hivi ya uongozi.
Ndio ya uongozi.
Kwa hiyo sisi tumekwenda kwenye kampeni. Nyuma tunarudi tumefungua wenye mlango.
Ndio.
Tumeingia ndani tumepigwa nini? Hands up.
Hands up wewe. Mikono juu na wazee wa kazi.
Na wazee wa kazi. Haya tumekaa chini tumefunga vitambaa machoni.
Ndio. Ndio.
Mume wangu kapigwa sana.
Aye.
Pigwa sana.
Jamani, jamani.
Kachukuliwa kaenda katupwa ukafa.
Ndio.
Wamemuua.
I say.
Mimi na mwanangu Masumbuko tumechukuliwa tumeenda kutupwa kijiji, vijiji vingine hatuvijui.
Sawa sawa, wageni kabisa.
Tumetupwa huko wageni na fahamu zikatupotea.
I say.
Asubuhi tunapata fahamu mimi pressure imepanda, kumbe kupanda pressure ndo mkono, mguu na mdomo umekufa.
Jamani, kama nawaona Bititi we na mwanao Masumbuko, kama nawaona BI FETTY, ehe.
BI FETTY. Mwanangu Masumbuko akawa ndo mzima ambaye ananisaidia.
Ndio.
Sasa anakwenda shamba, analima vibarua, apate riski, tuje tule. Tumeokotwa na kile kijiji kile wametuokota, wakatupa hifadhi kibanda, tukae cha makuti.
Ndio.
Kimbiji huko, Buyuni huko.
Ndani ndani.
Unaona? Basi Mungu akuwekavyo ndivyo ukaavyo, tukamshukuru Mungu tukaanza maisha mapya. Kumbe wakawa yule magari kule hakutosheka. Baada ya sisi kuna akasikia fununu kama sisi tumeibuka tuko hai.
Ndio.
Yeah, alijua tumekufa.
Mmefufuka. Ndio.
Kumbe tulipoteza maisha, nifahamu.
Fahamu, sawa sawa.
Kutufuatilia ikabidi akasikia mimi nimepata stroke, mwanangu mzima.
Ndio.
Akamfuatilia mwanangu mpaka kule shamba na kufanya nini, na kulima vibarua.
Ndio.
Akaenda akampiga nondo ya kichwa.
Ai.
Kwa hiyo akapata maradhi ya kama utahira.
Ndio, akili.
Akili, ubongo umechanganyika na damu.
Sawa sawa.
Basi akawa tena mtu kila kitu kufanyiwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa nafuu sasa. Mwanzo yeye ndo alikuwa anitafutia mimi, sasa mimi nitafute kwa ajili yetu si wawili.
Yeye akawa mtu hapo hapo.
Tu hapo hapo. Kwenye wale kijijini pale wakamtengenezea kibaskeli, wakamnunulia, wakamletea msaada.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu hakutupi. Yaani Mungu hamtupi mja wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Usisikie kabisa. Mungu yuko pamoja na sisi jamani. Akatokea binti pale kijijini. Yule binti alikuwa na huruma hakuna tena.
Ndio.
Nikaenda kisimani mimi vile visima vya kutumbukiza ndo nini kopo lile lenye kamba Mimi navuta kwa tabu, mkono mmoja ndo haufai, navuta kwa tabu.
Kata wanaita. Ehe. Ndio.
Lakini yule binti ananifuata pale kibombani, kisimani, anakuja ananichotea maji, ananitwisha kichwani, mkono mmoja hivi nahangaika.
Jamani.
Nakija nakuja nyumbani natua, saa nyingine natua vizuri kupitia ukuta, saa nyingine bahati mbaya maji yananimwagika ndoo ile, namwagia mwanangu.
Ndio.
Yani jamani, Mwenyezi Mungu atunusuru.
Mambo mengi. Sawa sawa.
Ule mtihani Mungu atunusuru, na alo hapa mtihani kama ule, basi Mwenyezi Mungu awavue katika mtihani.
Sawa sawa. Na mambo haya bwana, uyasikie tu kwa mwenzako.
Maisha yale sio maisha yale.
Sawa sawa.
Haya, tumehangaika na mwanangu hivyo hivyo. Tumekwenda hatimaye nimekwenda kutafuta kuni, nimemwacha mwanangu nje kakaa barazani, mimi ndo kutafuta kuni.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya kule pressure imenipanda, nimeanguka nimekufa porini.
Ehe.
Mtoto wangu pale nilipomwacha pale tangu jioni, kalala pale pale mpaka siku ya pili yake mchana wamepita watu waenda shamba ndo wamemkuta pale.
Wasamaria wema.
Kanyeshewa na mvua, kakauka. Wamemkuta anatetemeka kwenye kibaskeli chake.
I say.
Ukisukuma hawezi.
Ndio.
Ndo kamsaidia wale, kamuingiza ndani, kambadilisha nguo, mama yuko wapi? Kuni. Katafuta kuni, ndo tena msako kaanza. Tangu jana katafuta kuni mpaka leo. Msako pori kwa pori, watu kaanza msako, wakanikuta mimi juzi nishakauka.
I say.
Kachukua maiti yangu ikaja pale, kazikwa, mwanangu kaekwa pembeni pale, ndo pembeni ya kaburi, mimi ndo nazikwa, analia maskini mwanangu pale.
Kwa kweli jamani, mimi nimeigiza hicho kitu.
Ndio.
Siku ya msiba wangu wa msiba feki wa mchongo. Nazikwa pale, mimi mwenyewe niko pembeni nimekaa pale naangalia ile mambo yote. Jamani nililia katika wale waliolia pale, mimi ndio niliongoza kulia. Nasema hivi Mwenyezi Mungu, kama ni haya mambo kwa hapo kweli jamani, kweli hapo haya mambo yanaumizaje?
Sawa sawa.
Unajua yanaumiza.
Sawa sawa.
Ubinadamu jamani, binadamu ukoje? Mbona roho zetu binadamu tumebadilika?
Ndio, watu wamekuwa kama wanyama sasa.
Mungu atunusuru na roho hizi jamani.
Amina. Amina. Pole sana bwana BI FETTY.
Asante, asante.
Ndio, ndio. Lakini haya yote tunaamini tu ile ni kama tamthilia umecheza, japokuwa ni ilikuwa na wakati, ulikuwa na wakati mgumu sana sana kwa sababu sio hali ya kawaida. Lakini mimi nikupongeze, umeupiga mwingi sana bibi yangu.
Nashukuru sana sana.
Umeupiga mwingi sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Hebu tuambie pia ni sehemu gani au scene gani ambayo ilikufurahisha sana hapo kwenye movie ya Sozi?
Kwenye movie ya Swazi kilichonifurahisha mimi labda ni wale Wasamaria wema ambao walikuwa karibu yetu.
Ndio.
Mimi nilitegemea nimekuja pale sasa pamoja nimepata fahamu niko na mwanangu, lakini baada ya mwanangu kuwa tahira nikasema ndo maisha yangu basi.
Sawa sawa. Ukaikubali ile hali.
Nikaikubali hali, lakini pia nikaomba sasa mimi na mwanangu nikisema bora nife mimi mwanangu abakie, kwa hali hii atamsaidia nani?
Hakuna.
Nikisema bora mwanangu wa Mungu mchukue, namwombea mwanangu kufa haiwezekani.
Sawa.
Yaani nilikuwa katika wakati mgumu, lakini nilifarijika na kufurahi baada ya kuona wanakijiji wametupokea vizuri.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na binti kajitokeza kutusaidia.
Ndio.
Kwa kweli nilifurahi.
Anakusaidia kuchota maji.
Kila kitu.
Sawa sawa.
Nilifurahi sana kwa kweli.
Kama mwanao wa kumzaa mwenyewe.
Mwanangu kumzaa na kupitiliza.
Sawa sawa. Maana sasa hivi mama unaweza ukazaa kijana au binti na asikufae.
Sana.
Kuzaa sio kupata.
Sio uzaa sio kupata.
Ndio.
Kutoa maradhi tu. Kuzaa kutoa maradhi.
Sawa sawa.
Asiyezaa anatamani nayo maradhi yapate.
Ndio.
Lakini uliyezaa unasema nimezaa maradhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu atujalie, asiyezaa Mungu ampe hata kama hayo maradhi naye angalau aambulie.
Ndio.
Lakini jamani, mitihani, roho zetu binadamu zimebadilika. Tumuombe tu Mungu atujalie roho zirudi kama za kibinadamu.
Sawa sawa.
Watoto watulee wazee na sisi wazee tuwalee wazee wetu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Naomba Mungu hilo.
Sawa sawa. Asante sana BI FETTY. Huyu bwana ni BI FETTY ambaye niko naye hapa Mburahati. Hapa ndipo ambapo anaishi. BI FETTY, mimi ninayo mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini hebu kwanza tuambie kwa sasa, je, una tamthilia au una movie yoyote ambayo unacheza kwa sasa?
Kwa sasa hapana, sina, bali una demo kama 5 hivi nimecheza, tunasubiria majibu ili tuanze kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Isipokuwa nimecheza, nimefanya kazi yangu mwenyewe movie 5 nimecheza, lakini bado masoko yanasumbua.
Ndio. Ndio. Masoko.
Kwa hiyo kama Mungu atajalia masoko yatakuwa wazi, yatakuwa free, basi tutashukuru na sisi tupate riziki, maanake unaingiza hela alafu kuna ugumu wa kupata hela.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa mzigo unakaa nao ndani, yani hela unakaa nao ndani lakini kuitumia unashindwa.
Sawa sawa.
Lakini ukipata soko ukipeleka ndio unapata riziki na wewe ukachangamka.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, mamangu, swali la kizushi bwana bado mashallah bwana mamangu. Ndio, nataka kujua bwana, je, baba yupo kwa maana ya mumeo?
Kwani mkiishi bila baba nyinyi muishi?
Tunaishi.
Sasa shida nini mpaka muulize baba?
Sawa, sawa, lakini nataka nijue maana bado bwana upo bwana kwenye chati.
Mnakula nawapikia mnakula. Baba sasa hivi simuwezi.
Au mwezi. Kwa maana ipi?
Sina baba, lakini baba simuwezi. Nimeamua tu nikae mwenyewe.
Sawa sawa.
Fanye shughuli zangu nipate riziki basi.
Ndio.
Sababu umri huu afu kupata usumbufu kupata
Ndio. Sasa akitokea mmoja ambaye amenyooka,
Amenyooka.
Yani mmoja ambaye
Utamjuaje kama ukanyooka? Wewe Mungu ujue ukanyooka.
si mtu ujue aliyenyoka unamfahamu Unamfahamu hata ya ahadi zake, hata matendo yake. Vipi akitokea ambaye amenyooka sasa uko tayari?
Hilo swali gumu kidogo kwangu.
Okay, asante sana BI FETTY. Okay, hebu tuambie familia yako kwa maana ya watoto, wajukuu na ndugu, wamelipokeaje ili swala ya kwamba wewe kuwa katika tasnia ya uigizaji? Wamelipokeaje?
Hawana matatizo, wamepokea vizuri tu, wanajua ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Hawana shida.
Na kuhusu muda, una balance vipi muda wako wa kuwa kama mama au kama bibi na kazini? Una balance vipi hapo muda wako?
Muda wangu mimi unanitosheleza vizuri tu kwa sababu watoto wangu wanawake wawili, wanaume wawili.
Ndio. Ndio.
Wanawake wawili kila mmoja kwa mume wake.
Okay.
Na watoto zao wanao wenyewe.
Ndio.
Hawanibani.
Sawa sawa.
Mimi niko mwenyewe tu free.
Sawa sawa.
Kwa hiyo najipanga tu mwenyewe vizuri.
Haina shida. Ndio, BI FETTY, tunao waigizaji chipukizi hasa kwa upande wa comedy. This time around tunawaona wakina Kicheche, yupo Clam, clamvevo, lakini pia yuko TX Dula na Steve Mweusi. Hawa wote unawaonaje? Lakini pia hebu tuambie yupi kati yao ambaye unampenda zaidi?
Kusema ukweli,
Ndio.
hao uliotaja hapa wote wote wako vizuri.
Wote wako vizuri.
Kweli wote wako vizuri.
Ndio.
Na wote nawapenda.
Ndio.
Sema kipendacho roho ula nyama mbichi.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna kitu kimoja kidogo hapa una labda huyu yuko hivi yuko hivi, lakini huyu hapa hiki hapa chake peke yake.
Ana karakta fulani. Ndio.
Ninamkubali zaidi Kicheche.
Ndio. Kicheche.
Kicheche. Lakini wote wako vizuri.
Ndio.
Sio Clamvevo, sio huyo Steve Mweusi, sio, yani wote wako vizuri.
Lakini
Yaani wana hivi wako hivi. Labda hapa kidogo ndo mimi naona kama Kicheche yuko hivi, lakini wote wako vizuri.
kati yao wao wote kuna mstari mwembamba sana ya wa kuwatofautisha.
Kidogo sana yani kama usipomuelewa unaona wote sawa sawa.
Sawa sawa.
Usipomuelewa. Au naweza nikasema maono.
Ndio.
Mimi naweza nikasema Kicheche ndo zaidi, kuna mwingine akasema Club ndo zaidi. Si unaona?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tofauti kwa hapo.
Sawa.
Yani sijui niseme mtazamo wa mtu.
Ndio, binafsi mtazamo.
Mtazamo wangu mimi nasema Kicheche, mwingine mtazamo wake Club, mwingine Steve Mweusi, mwingine hivyo.
Lakini BI FETTY kama BI FETTY ni sawa sawa.
Kicheche.
BI FETTY umetisha sana, nipe 5. Kicheche popote pale ulipo, maua mengi sana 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 yaende kwako, ambayo yametoka kwa BI FETTY. Je, ukiambiwa yupi ambaye unatamani sana ufanye naye kazi kati ya Clam, kati ya Steve Mweusi, lakini pia kati ya Kicheche, yupi ambaye unatamani, yani ukikaa mwenyewe BI FETTY unaona kabisa yani moyo wangu unanigusa, kuna mmoja natamani nifanye naye kazi, ni yupi?
Kusema kweli, mimi sio mmoja.
Ndio. Ndio.
Natamani mmoja nicheze naye, nani nicheze naye, hapana. Mimi natamani wote nicheze nao. Nasema nikicheza na Club nitacheza hivi, nitacheza hivi, nitacheza hivi. Nikicheza na Kicheche, yani kila mmoja ninatamani nicheze naye.
Sawa sawa.
Umeona? Nitoke naye katika kucheza naye. Hivyo sio mmoja, ni wote natamani leo kesho nicheze nao.
Sawa sawa. Ndio. Sasa unatamani ucheze nao, lakini pia umetuambia mitandao ya kijamii haupo, wanakupataje hawa?
Muda si mrefu nitakuwepo katika mitandao ya kijamii, nitatoa nani yangu watajua.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nikisema nitaje namba simu humu inakuwa jao, si unajua?
Ndio, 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 ndio.
Kuna maharamia wale wakisikia namba simu wanaanza kuparamia paramia makuta nini.
Ndio.
Ndio hicho. Kwa hiyo sijali.
Okay, sawa sawa. Lakini wakitupata Nia TV
Wakipitia kwenye Nia TV wananipata BI FETTY.
sawa sawa.
Wala mna shida, tuko pamoja.
Sawa sawa. Ndio, BI FETTY bado maana nikikuona bado mashallah bwana. Hebu tuambie jimbo hilo bado lina mtu au jimbo lipo wazi?
Maswali mengine. Jimbo liko wazi, ila sihitaji stress.
Ndio.
Sasa hivi nimeamua nitulie tu.
Ndio.
Nafanya shughuli zangu mwenyewe, nikipata riziki nakula basi.
Stress hauhitaji kabisa.
Sihitaji.
Lakini hapo awali ulikuwa na mwenzako.
Nilikuwa na mume, bahati mbaya tumetengana.
Ndio. Na hutaki tena kumsikia.
Yeye ndo basi ameshaoa mke mwingine huko na maisha yake mengine. Kwa hiyo basi.
Sawa sawa. Ikitokea labda mtu anataka sasa aje awekeze kwenye hilo jimbo, utakuwa upo tayari?
Siko tayari kwa sababu unajua mimi nina bahati mbaya sana.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya yangu mimi napata bahati ya kuja vijana wanataka kuishi na mimi, vijana. Sasa nikiangalia mimi mwenyewe na vijana wawili niliowazaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umri sasa na hao vijana wanataka kuja kunioa mimi.
Sawa sawa.
Sasa inakuwa dharau kwa watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Watoto wangu watanidharau, jamii itanidharau, pia nitaingiza uhasama mimi na watoto wangu.
Sawa sawa.
Siwezi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio bahati yangu nilikuwa nayo.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa nimeamua nitulie tu mwenyewe.
Ndio. Maana sasa isije ikawa vijana wako badala ya kumuita baba, umri hauendani, na maana unamuona kama kijana mwenzao. Ndio.
Dharau.
Sawa sawa. Na unatoa maoni gani kwa wale wakina mama sasa, wale watu wazima ambao sasa Wanakubali au wanawataka vijana?
Mimi kama mimi labda maoni yangu mimi nimeliangalia hili kuwa wanangu watanidharau.
Ndio.
Lakini mwingine afikirii hilo, yuko tayari kwa lolote. Lakini kwa sababu wanaosababisha haya mambo yote ni kina baba. Baba ndo anatakiwa awe na mimi, si ndio?
Ndio.
Leo baba ananiacha mimi na kumfuata msichana, mjukuu wake, mwanawe wa mwisho.
Ai. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini wale inapendeza akikutwa babu mtu mzima yuko na msichana ananoga.
Sawa sawa.
Na anakuja kuoa, mimi nampokea kwa sababu sinazo bwana hizi maisha nayo.
Maokoto nayo.
Ehe, nampokea baba mkwe, karibu baba mkwe.
Yes.
Lakini mimi nikimchukua mtoto mdogo, hata mzazi wa yule mtoto mdogo kule, maandamano utaanza.
I know.
Maandamano mama huko utakuwa tena hea hea, hadithi ndio hiyo.
Ndio.
Nimeoja.
Ndio.
Mwanangu kamchukua mwanangu, mtu mzima ambaye atampeleka wapi?
Ndio.
Ujana wake kalia wapi?
Sawa.
Jamani. Umri wajisemele wenyewe, umri namba.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa wenzangu wengine hawafikirii hilo, naingia.
Sawa.
Lakini mimi binafsi yangu siwezi.
Sawa sawa.
Kwa mimi tu binafsi yangu siwezi.
Ndio. Sawa.
Lakini huwezi kumsemea mtu kwa sababu kila mtu
Na jinsi anavyojiona mwenyewe.
na nakwambia sasa mimi mtoto mdogo nimkatae, wewe mtu mzima yuko wapi? Unamwambiaje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo, ya binafsi.
Ndio. Okay, jamani, BI FETTY ndo huyu hapa ambaye mmemsikia bwana, anasema yeye vijana hapana, kutokana na umri ambao anao. Lakini kama ikitokea mtu mzima mwenzake anataka amstiri basi sawa, si ndio hivyo bwana?
Ndio nilivyokuambia.
Okay, asante sana. Sasa hivi tumeona kuna baadhi ya wasanii especially vijana ambao ni chipukizi sasa wanaibukia kwenye tasnia ya usanii, uigizaji, hasa katika kipengele cha uigizaji. Tunaye Mr. Mwanya, tunaye pia Clam, kuna TX Dula, pia tunao wakina Leonardo, lakini pia tunao wakina MC Eliudi wanachipukia sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, wapo pia TikTok, lakini pia wapo YouTube. Ndio. Na mama wanasema ukitaka mtu biashara yako watu waifahamu, waijue, unabidi ujitangaze kupitia mitandao mbalimbali. Na kuja kwako, je, wewe unajihusisha na mtandao wote wa kijamii ili mradi mtu akiingia tu akiandika pale BI FETTY anakupata?
Mimi najihusisha, isipokuwa kwa sasa hivi na matatizo kidogo, simu nimeibiwa hivi muda si mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo nafanya mchakato wa kutafuta simu.
Sawa sawa.
Lakini nitakapotafuta simu nitakuwa hewani kama kawaida, nitagawa nani yangu.
Ndio. Aha, okay, sawa sawa. Lakini kwa sasa mtu aweze akakupata.
Sababu sawa na tochi.
Ndio.
Na Nokia tochi.
Sawa sawa. Asante sana. Ni BI FETTY bwana ambaye nimekuwa nikiongea naye au nikipiga naye story kutoka mwanzo hadi mwisho. Asante sana BI FETTY kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru.
Asante.
Kazi njema.
Na, asante sana. Lakini pia ni kuombe muda wowote ambao tutaendelea kukuhitaji uwe tayari kutupokea.
Hamna shida, tuko pamoja.
Ndio. Sawa sawa. Asante pia kwa mapokezi ambayo umetukaribisha hapa nyumbani kwako na sisi tukaona kana kwamba tupo nyumbani. Hongera sana na Mungu akubariki.
Asante, nashukuru sana.
Ndio. Hebu
Karibuni pamoja nimeondoka na njaa, karibuni.
asante. Neno moja kwa mtazamaji wetu wa Nia TV, ushauri, maoni yoyote au jambo lolote, maana wanasema utu uzima ni dawa. Lolote kwa mtazamaji wetu wa Nia TV.
Sawa sawa.
Naam, BI FETTY, mimi naomba nikushukuru sana, nikushukuru kwa muda wako ambao nilikuwa na wewe. Tumepiga story nyingi sana. Umenikaribisha hapa nyumbani kwako, nimejisikia kiukweli kama nipo nyumbani. Asante sana mamangu na Mungu akubariki.
Nashukuru, asante sana. Na nyie pia karibuni sana, kazi njema.
Sawa sawa. Mungu akutunze mamangu.
Amina, amina, pamoja na wewe.
Asante. Labda la kumalizia, kuna mtazamaji wetu pale wa Nia TV, unilai gani au ushauri gani au maoni gani au ujumbe gani ambao unaweza ukatoa kwa mtazamaji anayetutazama sasa?
Sawa. Mimi maoni yangu kwanza kwa vijana na wasichana wa leo.
Ndio. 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 Ndio.
Maoni yangu makubwa, sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Lakini msikimbilie sanaa kwanza.
Ndio.
Kwanza elimu.
Sawa sawa.
Kwa sababu watoto wengi, wasichana wengi, wavulana wengi, wadogo, wakimaliza tu form 1, wakimaliza tu darasa la 7, wakimaliza form 4, wanakimbilia kwenye sanaa.
Ndio.
Sanaa ipo na itabaki kuwepo. Sanaa haizeeki.
Ndio.
Tunazeeka binadamu, tunakufa binadamu, sanaa iko pale pale.
Sawa sawa.
Soma ili ucheze sanaa ya kisomi.
Ndio.
Sisi Wasanii wa zamani walitulio wengi hatuna elimu. Tunafanya sanaa kama sanaa, lakini elimu hatuna. Lakini ukiwa na elimu sanaa yako inafika mbali.
Sawa sawa.
Sanaa ya miaka hii tofauti na sanaa ya zamani. Sanaa sasa hivi imepanuka.
Ndio.
Unatoka hapa unakwenda kucheza nje ya nchi, unatoka hapa yani nchi mbalimbali. Sanaa sasa hivi inakutoa hapa inakupeleka kwenye nchi za watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kule bila elimu inakuwa kidogo mtihani.
Mtihani.
Kwa hiyo someni wanangu, someni wajukuu zangu, alafu mrudi mje kwenye sanaa, mtatoboa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Msikurupuke kuacha elimu mkakimbilia kwenye sanaa.
Ndio.
Ushauri wangu ndio huo, wajukuu zangu na wanangu.
Ndio. Msikurupuke mkaacha elimu mkaingia kwenye.
Kwenye sanaa mtapotea.
Sawa sawa. Ndio.
Mtapoteza vyote kwa sababu utabaki na sanaa, sanaa ikupeleke mbali.
Sawa sawa.
Elimu huna.
Ndio.
Una elimu sasa hivi nanga inapaa. Sikwambii ukiwa una elimu unakuwaje?
Sawa. Ah, hatari sana.
Naombeni mlizingatie hili.
Ndio.
Na ushauri mwingine natoa kwa sisi wazazi.
Ndio.
Pamoja mimi niliongea hapa swala la kutokuwaruhusu watoto wangu labda wa kike au wajukuu. Lakini sio msiwaruhusu, bali waruhusuni kwa sijui niseme kwa vipi.
Ndio. Ndio.
Yaani mwasapoti kwa misimamo.
Ndio.
Mwachukue kuna makundi, mnawashauri nendeni kwenye makundi mkajifunza sanaa kwenye makundi.
Ndio.
Kwenye makundi kuna elimu.
Ndio.
Walimu wale wenye makundi wanawafundisha kila aina ya elimu.
Ndio.
Msibabaike na wavulana, msifanye hivi, msifanye hivi. Yale yote ambayo nimezungumza mimi wanayakataza viongozi wenye makundi.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona eh? Ili ukiwiva kwenye makundi sasa ndio unapoingia kwenye nini? Kwenye sanaa moja kwa moja. Wakati huo ushawiva, una adabu zote, una heshima zote, una discipline zote.
Sawa sawa.
Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo wazazi tusiwazuie watoto zetu kuingia kwenye sanaa. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Tusiwazuie vijana wetu au watoto zetu wa kike kwenda kwenye idea yoyote aliyokuwa nayo mtoto. Muangalie mwanangu anapenda nini? Anapenda mpira, muendeleze.
Sawa sawa.
Anapenda maigizo, muendeleze. Anapenda music, muendeleze. Huwezi kujua kitu gani kitamtoa duniani.
Sawa sawa.
Huo ndio ushauri wangu kwa wazazi wenzangu.
Na ushauri kwa serikali kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, hasa katika tasnia hii ya sanaa kwa ujumla, una ushauri gani? Kwa kumalizia, BI FETTY, ni ushauri gani au maoni gani ambayo unaweza ukatoa moja kwa moja kwa serikali kupitia BASATA katika tasnia hii ya sanaa?
Maoni yangu kwa serikali, naomba serikali ituangalie kiumakini. Serikali itusaidie sisi wasanii. Serikali itusapoti kwa namna moja mpaka namna nyingine.
Ndio.
Sisi jamani tuko chini, bado tuko chini, na ndio maana msanii kupata tatizo kidogo tu achangiwe, afanyweje, kwa sababu bado tuko chini.
Sawa sawa.
Hatuna maisha, hatuna nini, kazi zetu tunafanya kazi za nguvu, lakini kipato chenye ndio hivyo. Kwa hiyo tunaomba serikali iwe macho kwa ajili yetu, itusaidie sisi wasanii, itusapoti, isimame imara kwa ajili ya haki zetu. Kama walivyosimama imara kwa haki ya marehemu Mzee Majuto, pamoja mwenyewe amefariki hakunufaika kivile, lakini familia yake kidogo imenufaika.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Sasa tunaomba serikali isimame imara, iwe macho, itusaidie, itusimamie haki zetu, bado tuko hai kabla hatujafa.
Sawa sawa.
Sio mpaka ufe mtu nyuma ndo haki yako ipokee na ichukuliwe na watoto wako.
Eti bwana.
Haina maana. Niwe macho mwenyewe, niwe hai, nione haki yangu ninavyoiona, ninavyotumia mwenyewe haki yangu.
Sawa.
Serikali nisimamie, niko macho, sio mpaka nife. Tunaomba serikali muwe makini, tunaomba serikali tuwe pamoja, tunaomba serikali mtubebe wasanii wenu.
Ndio.
Sina la zaidi.
Asante sana. Naam. Ya, kiufupi tunaweza tukasema hii imeenda. BI FETTY, hebu tuseme hii imeenda.
Hii imeenda.
Yes, asante. Na mtazamaji wa Nia TV, hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha interview hii. Hakika ilikuwa ni exclusive interview ya Hugo Master pamoja na BI FETTY katika maeneo haya ya Mburahati. Basi ni kuase tu mtazamaji wa Nia TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupitia Nia Tube TV ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunazitoa. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram tunapatikana kupitia Nia TV, lakini kule Facebook tunapatikana kupitia Nia TV, lakini bila kusahau TikTok bwana. TikTok pale tunapatikana kama Nia TV, na mimi mtangazaji wako kinara kabisa unanipata kupitia mitandao yote ya kijamii kama MC_Hugo Master. Nenda Instagram andika MC_Hugo Master, nenda TikTok andika MC_Hugo Master, nenda kule Facebook, nenda kule YouTube na nenda kule Twitter kama MC Hugo Master. Mimi pamoja na BI FETTY tuwaage tu, tuwaambie bye.